Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama una amani, mkono wako hewani. Msalimie jirani yako, mwambie karibu hemani mwa Bwana. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema na kibali kuwepo mbele yenu siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mtume Furaha, pamoja na mchungaji kiongozi kunipa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya waombaji na wana Mispa wote kwa ujumla. Mungu awabariki. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu. Twende mbele za Mungu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Bwana Yesu, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya sana majira haya. Umenipa neema na kibali kusimama mbele ya wanao. Asante kwa ajili ya neno hili la Zaburi ya 112. Nalipandisha msalabani kwako, maana unalijua kuliko alijuavyo mwanadamu awaye yote. Una kusudi, una sababu juu ya neno hili, na mimi ninalileta kwa wanao. Mimi ni chombo tu, lakini anenaye ndani ni wewe. Ninaomba ukaseme na watoto wako walioko mahali hapa, sema na baba na mama walioko mahali hapa, sema na wageni waliokuja mahali hapa. Fungua mioyo na fahamu zao Bwana, wakaelewe ni nini makusudi yako, ni nini ambacho umekusudia juu ya maisha yao kupitia neno hili na kupitia ibada ya leo. Tilia uwepo wako na nguvu zako, fungua fahamu za kila mmoja, ondoa tafsiri tofauti, ondoa roho ya kuchoka na kusinzia, achilia wepesi wa kila mmoja kuelewa na kupokea kutoka kwako. Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, nipe neema na kibali niseme na watoto wako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani. Ana fadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Kwa maana ataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumainia Bwana. Moyo wake umedhibitika, hataogopa hata awaone watesi wake wameshindwa. Amemkirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Ningekuwa mimi wewe, ningempa Yesu vigelegele. Daudi anasema tamaa ya wasio na haki itafanyaje? Itapotea, na kazi yao itakuwa ni kusaga meno, alafu watasaga meno yao yatayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wanakuwazia kitapotea. Neno la Mungu katika Zaburi ya 112, Daudi anaanza kwa kusema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari katika dunia, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Yule mtu ambaye anamcha Bwana, yule mtu ambaye anamtumaini Bwana, yule mtu ambaye anapendezwa na maagizo ya Bwana, yule mtu ambaye anapenda kumsikia Mungu, yule anayependa kulisikiliza neno lake, ambaye ameweka wazao wake katika kumtegemea Bwana, anasema wazao wake watakuwa hodari katika dunia, humu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hawawi hodari ndani ya madhabahu ya Mispa tu, hawawi hodari ndani ya mji wa Arusha tu, hawawi hodari Tanzania tu, bali wanakuwa hodari dunia nzima. Yule ambaye amependezwa na maagizo ya Mungu. Kwa nini Daudi anasema hivi? Kuna maagizo ambayo Mungu anakuwa ameachilia juu ya watu wake. Na ndio maana umesikia mtumishi akisema kuna kitu ambacho Mungu ameachilia kwenye ujumbe huu na kwenye maono na mafunuo ambayo amekusudia aseme siku ya leo. Na katika hayo ni maagizo amepewa. Sasa yeye amekubali kusikiliza yale maagizo ambayo Mungu amemwagiza kwa ajili ya watu wake, na amekubali kuyaleta kwenu siku ya leo. Kama yeye alivyosikiliza na kuyapokea na kuleta kwenu, hivyo ndivyo inavyokuhitaji wewe kuyasikia, kuyapokea na kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu amemwagiza akilete kwako, kile ambacho kinapitishwa na Daudi kuletwa kwako, hilo agizo ambalo Mungu ameagiza, hilo ndo litakuwa baraka na mafanikio kwako, baraka na mafanikio kwenye kazi yako, baraka na mafanikio kwa wazao wako, baraka na mafanikio kwenye familia ya kwenu. Utakapotii na kufanya vile Mungu anavyokusudia, utakapotii na kwenda namna Mungu anavyotaka, Maana yuko ambaye ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mchana wa leo, watake wasitoke, ninatoka. Wakubali wasikubali, lazima utoke, lazima ufunguliwe tu. Wakubali wasikubali, lazima uinuliwe tu, lazima kamba zikatike tu, lazima minyororo ianguke chini, lazima makufuli yao yayeyuke. Anasema kwenye Mathayo 19, 18 na 19, wewe ni Petro na juu ya mwamba huo atalijenga kanisa. Hata kama hawaoni kitu, Bwana anaenda kufanya, maana yeye anaona kitu ndani yako. Bwana anaona kitu ndani yako mwana Mispa. Bwana anaona kitu ndani ya familia yako. Bwana anaona kitu ndani ya uzao wako. Bwana anaona kitu ndani ya familia ya kwenu. Kile ambacho macho yako yamefungwa hayaoni, Bwana anaenda kufungua mchana wa leo ukione. Wenda huko kwenye jangwa kama Hajiri, umefika mahali umekata tamaa, unaangalia mbele uoni, unaangalia nyuma uoni, unatamani kuondoka, unatamani kukimbia, unaangalia familia, wakati mwingine unasema ni familia yangu, kama sio yenyewe ningeenda mbali. Nataka nikwambie, wakati Hajiri amekata tamaa, Bwana alimwambia Hajiri, unakata tamaa ukiona uko jangwani. Hapa sio jangwani, pana visima vya maji. Ambia, angalia mbele yako. Alipomwangalia angalia mbele, akakiona kisima cha maji, akanywa yeye na watoto wako. Usiliangalie jaribu ulilo nalo, usiangalie shida ulio nayo, usiangalie maumivu ulio nayo, mwangalie Bwana. Ongeza kiwango cha macho yako kuona mbele, mwambie Bwana, nataka nikuone. Sitaki kuliangalia jaribu, sitaki kuangalia kushindwa, sitaki kuangalia kuchoka, sitaki kuangalia kukatishwa tamaa. Nataka nikuone wewe, simba wa kabila la Yuda. Akisimama yeye amesimama, hakuna awezaye kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kwa kusema kwenye ule mstari wa 4. Anasema mstari wa 3, nyumbani mwake mna utajiri, mali na haki yake yakaa milele. Nyumbani mwanayemsikiliza Mungu. Daudi ameorodhesha vitu ambavyo viko kule nyumbani kwako. Wewe uliyeacha mambo yako, wewe ambao hujahesabu shida ulizo nazo, wewe ambao hujahesabu vilio ulivyo navyo, wewe hujahesabu taabu ulio nayo, wewe ambao hujaangalia kukataliwa, anasema moja, kule nyumbani kwako, kule kwako ambako wanaona hamna kitu, kuna utajiri. Mwambie jirani yako kule nyumbani kwako kuna utajiri. Mwambie jirani yako kule nyumbani kuna utajiri. Kama hataki kusikia, ambia moyo wako nyumbani kwangu kuna utajiri. Mwambie kule kwangu uko utajiri. Alafu jambo la pili anasema na mali. Sio utajiri tu, kuna utajiri alafu mali zipo. Wakati wa kuona wewe una kitu, Mungu anaziona mali nyumbani kwako. Wakati wakiona umeishiwa, Mungu anaona mali nyumbani kwako. Wakati wakikuona mdaiwa sugu, Mungu anakuona wewe ni tajiri. Anakuona una mali nyingi. Anayaona makundi ya ngamia nyumbani kwako. Anayaona magari nyumbani kwako. Anaona mazao nyumbani kwako. Anaona vyakula nyumbani kwako. Anauona ushindi. Mungu hakuoni kama Beatrice anavyokuona, anakuona yeye kama yeye. Mstari wa 5 anasema, wa 4, nuru huwazukia wenye adili gizani, na fadhili na huruma na haki. Yaani ningekuwa mimi wewe, ningepiga